Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana tena katika kipindi chetu cha Zoom kupitia ndugu zetu wa Tisona, Baraza la Kiislamu la Amerika. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awazidishie, Mwenyezi Mungu awafungulie, Mwenyezi Mungu awapambie mambo yao kama wanavyopamba mambo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu awazidishe ikhlasi, Mwenyezi Mungu atakabalie amali zao, awafutie dhambi zao, awasahilishie riziki zao, awasitiri aibu zao. Na sisi wenye kushiriki kwa kutoa au kwa kusikiliza, tumuombeni Mwenyezi Mungu. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake, kila mwenye uzito Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, kila alopotea Mwenyezi Mungu amuongoze, na kila aloongoka Mwenyezi Mungu amthibitishe katika uongofu. Kila asokuwa na kazi Mwenyezi Mungu ampe kazi za halali, na kila mwenye kazi Mwenyezi Mungu ambarikie katika kazi yake. Kila mwenye madeni Mwenyezi Mungu amsahilishie kulipa deni lake. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusulihishie watoto wetu, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, wazee wetu, walimu zetu, ndugu zetu, makhalati zetu, mashangazi zetu, manyanya zetu, walofiliwa na wake, walofiliwa na waume, na jamii ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu awafutie dhambi zao, awatakabalie mema yao, awaweke pamoja na wema peponi. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni na mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Katika maudhui yetu ya swala tumefika kuelezea sunna ambazo kwamba ni ndani ya swala na sunna ambazo kwamba baada ya swala. Leo tutazungumzia mambo ambayo kwamba babu makruhati swala. Kuna mambo si mazuri kuyafanya ndani ya swala. Karaha ni kitu ambacho kwamba ukikiacha kwa kufuata amri wapata thawabu. Narudia tena, amma alkarahatu fathawabu yahsulu litarikin. Thawabu ni ile karaha ni lile jambo ambalo kwamba ukisikia ni karaha ni kwamba ni jambo kila ukiliacha wapata thawabu, lakini ukiwa umeacha kwa kufuata sharia, kwa sababu kuna watu wengine hawafanyi mambo ya karaha, lakini hawafanyi ni yeye mwenyewe tu hafanyi. Mimi naacha kwa sababu sharia haipendelei mtu afanye jambo kama hili. Sasa kuna mambo si mazuri kuyafanya ukiwa wewe waswali, na hizi karaha ziko aina nne. Kuna karaha ambazo kwamba min nahiyati makani swala, sehemu za kuswali, si uzuri kuswali sehemu kama hizo. Haimaanishi ukiswali swala haitoswihi, swala itaswihi, lakini umeswali sehemu ambayo kwamba sio nzuri, umeswali sehemu ambayo kwamba sio bora, umeswali sehemu ambayo kwamba haipendekezi kisharia. Lau ungeswali sehemu nyingine ingekuwa bora. Kuna na karaha min nahiyati almusalli, namna yako wewe ya kuswali. Usiswali ukiwa kwenye namna aina fulani. Kwa mfano, usiswali ikiwa umeshika kiuno. Nakupa ni mfano tu. Yani kuna design, kuna sampuli, kuna aina hutakiwi wewe uswali ukiwa namna hiyo. Kuswali mathalan tumbo wasikia tumbo la kuendesha, kuswali wasikia njaa. Hizi ni aina ambazo kwamba si nzuri ikiwa wewe utaswali na namna hiyo. Kisha kuna na karaha min nahiyati mukhalafati lissunan, ukizifanya utakuwa umekwenda kinyume na sunna. Mathalan, swala ya magharibi, swala ya isha, swala ya alfajiri ni sunna kwa imamu akiswalisha atowe sauti katika zile raka mbili za mwanzo. Sasa ni kinyume ni kuswali alfajiri, magharibi na isha kwa siri, au swala ya dhuhuri. Ni sunna tukiswali tusitoe sauti katika kisomo. Wewe ukiswalisha dhuhuri bismillahir rahman kwa sauti, tutakwambia hini ni karaha, umeenda kinyume na sunna. Ni mfano nitakuelezea, ziko aina kadhaa. Kadhalika karaha min nahiyati fi'liha, kuna karaha zenyewe sasa katika kule kufanya ni karaha pia nitakuelezea. Tuingie ya kwanza, mambo ambayo kwamba ni karaha ya kwanza, nayo min nahiyati makani swala, sehemu ya kuswali. Sehemu gani si nzuri kuswali? Asema as-salatu fil hammami. Hammam ni sehemu iliyoandawa kwa kuoga. Sehemu yoyote iliyoandaliwa kuoga, bathroom, mnaita bathroom, choo cha kuogea. Kuna choo cha kukidhi haja, sawa iwe ni ndogo au sawa iwe ni haja kubwa. Hii yaitwa khala, baitul khala. Hammam ni sehemu khasa imeandaliwa kwa kuoga tu. Mathalan, ukienda kwenye sehemu za kwenye swimming pool utakuta kuna sehemu wanaita sehemu ya kushawa. Sasa ile sehemu si nzuri kuswali, manake mtu hakuna najisi sehemu kama ile, lakini si nzuri. Au kuna kitu kinaitwa hammam, ile sehemu ya kufanya streaming, sijui kujitia steaming, ku stimulate ule mwili, kuuchoma. Waingia sehemu kuna maji moto namna hii au kuna moto namna hii. Sehemu kama zile si nzuri kwenda mtu kuswali sehemu kama hiyo iliyoandaliwa kwa ajili ya kwenda kujikosha au kujiogesha mwili wako. Sehemu ya pili, almaslakh. Maslakh nimetokamana na salkh. Salkh ni kukivua kitu, na utaona uambiwa salkhil ashah au albaqara au kumtuna ng'ombe, kumtuna mbuzi, kumtuna kuku, yani ni kumtoa ile nguo ya juu. Sasa sehemu ya kuvua nguo utakuta zile sehemu za kuoga, kuna na sehemu pia imetengwa hapa, utavua nguo kisha utukue towel uende mahala fulani ukaoge. Sasa hata ile sehemu ya kuvulia nguo pia ni sehemu, manake watu hupenda kuaridhi, kuwa uchi uchi, si nzuri kuswali. Narudia tena, haimaanishi ni haramu, haimaanishi ukiswali swala haisihi, lakini si uzuri. Lau utapata sehemu isokuwa hiyo ni bora zaidi uswali. Sehemu ya tatu, fil ma'tina. Ma'tina ni atanil ibil, ni sehemu ambayo kwamba ngamia wamewekewa sehemu ya kunywa maji, alafu akisha kunywa maji, kuna sehemu ngamia baada ya kunywa maji huwa akaenda mahala akipumzika, kwa sababu Mungu amemjalia ule ngamia ni katika hayawani aina peke yake kwa kunywa maji. Ngamia aweza kunywa maji ya mwezi mzima, ambao mnyama mwingine hana nguvu kama hiyo. Na ndio hata Mwenyezi Mungu akatupigia mfano ngamia katika Qur'ani kutuambia, afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Hebu mtazameni huu ngamia, system yake, aina yake, design yake, mpangilio wake, namna gani ameumbwa. Na ndio wenyewe wanavyuoni wakatuambia, huwezi ukitaka kuwa wewe katika jambo lolote uwe successful, basi tukua hii mifano minne iliyotajwa katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu alituambia tuitizame. Afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, ngamia mwanzo ni ngamia, nitakuelezea ngamia kivipi. Kisha wa ila samai kaifa rufiat, mbingu namna gani ziko juu. Kisha wa ila al-ardhi kaifa sutihat, ardhi namna gani imetandikwa. Kisha wa ila aljibali kaifa nusibat, majabali vipi yamesimikwa kwenye ardhi, yani yamezamishwa, yamesimamishwa katika ardhi. Hii mifano minne, ukitaka kuwa successful, kufaulu katika jambo lolote, shati Uichukue hii mifano minne. Kivipi? Mfano ngamia katika kusubiri, katika kustahimili. Ngamia ni mnyama anavumilia sana. Huwezi kufaulu katika mambo ikiwa huna uvumilifu. Moja katika keys za kuwa successful ni kuwa na subra. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia, wewe mwenye kulingania watu, na hii aliambiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wataka kulingania ufaulu, basi kuwa kama ngamia. Ngamia akiamua jambo atasubiri mpaka alifikie lile jambo. Kisha wa ila samai kaifa rufiat, uwe na himma kama angalia mbingu zilivyokuwa juu, na we himma yako iwe ya juu katika kile ukitakacho. Sio wataka lakini ngoja njaribu jaribu, amua kisawa sawa, utafaulu. Kisha wa ila al-ardhi kaifa sutihat, uwe na laini kama ardhi ilivyo katika lile jambo utakalo, kuwa na himma. Lakini pia madamu wewe wataka kitu, lazima uwe mpole, lazima uwe mtaratibu, lazima ukubali. Angalia ardhi namna inavyokanyagwa, wengine wanaifukia, wengine wanailepua, ya makini yeye. Kisha wa ila aljibali kaifa nusibat, msimamo. Hujaona jabali leo ncha hii imeekelea huku, kesho imeekelea huku, msimamo. Shatuwe na msimamo katika kile ukitakacho, stick kisawa sawa kama lilivyosimama jabali. Usibabaishwe na matukio, usibabaishwe wewe, move on, don't give up, usitoe nafasi. Hii mifano minne ukiwa nayo katika mambo wewe, mambo mingi utakuwa ukifaulu. Sasa ngamia ni hayawani ambaye kwamba sharia imemsifu mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaruhusu katika hayawani peke yake tumeruhusiwa kuwa twafaa kutumia mikojo yake kuwa ni dawa. Haifai mikojo ya mnyama yoyote, na hatufai kukisia mikojo tukaenda tukala choo cha ngamia. La ijtihada ma'a nas. Nas imekuja mikojo ya ngamia twafaa kutumia kwa ajili ya matibabu. Mikojo ya ngamia ni tiba haswa kwa maradhi ya kensa, maradhi ambayo hayajulikani, muudhilati, amradhi, yale maradhi ambayo yameshindikana mikojo lakini pia wana namna yake. Ile mikojo haitakiwi ikae sana, yatakiwa ipate imetoka tu pale kwenye ngamia amekojoa upate, ni tiba. Mtume swalla sallam, ni hadithi sahihi, aliruhusu maziwa ya ngamia ni tiba sana, haswa kwa maradhi ya magoti, rheumatism, yasaidia sana maradhi ya viungo viungo. Tiba sana maziwa ya ngamia, yana nguvu, yaleta nguvu wale ambao kwamba wana feel weakness katika udhaifu na kuwa mwili yao. Yani ngamia ana manufaa mingi, nyama yake haina madhara. Kwa hiyo pia ngamia sasa, ikiwa mnyama ana faida kama hini, kwa nini tukatazwe? Naam, wanazuoni watuambia kwamba ngamia ni hayawani ambao kwamba mashetani wapenda sana kuwa karibu na yeye. Sasa ile sehemu wanaopumzika si uzuri kwenda kuswali sehemu ambao wapumzika ngamia. Kadhalika sehemu ya nne, fil majzara, kichinjioni, sijui mnahitaji kizungu, sehemu ya kuchinjwa, slaughterhouse, sehemu ya kuchinjwa. Sawa kuchinjwa ngamia, sawa kuchinjwa mbuzi, si uzuri, manake hakuaminiki najisi najisi. Kadhalika kuswali katika makaburi ambayo kwamba hayajafukuliwa, makaburini in general, lakini ikiwa tuna hakika ile makaburi hayajafukuliwa. Kama hatuna uhakika, kama tuna uhakika yashafukuliwa, haifai, kwa sababu ule mtanga utakuwa umetangamana na nini? Na najisi. Kwa hiyo si uzuri kuswali makaburini, lakini haimaanishi ni haramu. Na hapa kuna nukta lazima niielezee, maana kuna watu leo kwa upungufu wa fikra, kwa upungufu wa ufahamu, hukwambia hatufai kuswali kwenye msikiti ambao kwamba una kaburi. Kuogopea. Hii nukta ni muhimu sana, atakaifahamike. Hii ni nukta ni muhimu sana, hii ni nukta Ifahamike kwamba watu wengi wapoteza watu. Msikiti ukiwa na kaburi hatufai kuswali ili kuogopea watu wasiwe kawa wataliabudu lile kaburi. Kwanza kuna kaida katika usuli yasema annasu idha tataraka alayhi alihtimal sakata bihi alistidlal, nasi ikiwa itaingilia pengine haifai kuitolea dalili, labda yawezekana, haifai kuwa ni dalili hiyo. Dalili mpaka iwe ni hakika, dalili mpaka iwe ni hakika. Sasa kuna watu kwambia msikiti wowote wenye kaburi hatufai kuswali. Ukimuuliza sababu atwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema la'ana Allahu lyahuda ittakhadhu qubura anbiyaihim masjida, Mungu awalani Mayahudi walitukua makaburi ya mitume yao ndiyo sehemu ya kusujudia. Hapa napenda kufahamike vitu viwili. Kuna mimi kuswali msikitini una kaburi, mimi siswalii kaburi wala siswali kwenye lile kaburi, naswali kwenye sehemu kuna kaburi. Hii ni masala ya kwanza. Masala ya pili, mimi naliswalia kaburi, yani swala yangu hii, lengo yangu ni kuswali, na hii ndio aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittakhadhu. Wafahamu maana ittikhadh. Ittikhadh yani mimi lanattakhidhanna alaihim masjida. Angalia katika Qur'ani Mwenyezi Mungu asemaje katika Ashabil Kahfi, lanattakhidhanna alaihim, yani hii sehemu yao masjida. Qur'ani imethibitisha kwamba wale watu walipojua hapa ndipo mahala pa Ashabil Kahfi waliishi hapa, wakasema lanattakhidhanna alaihim masjida. Mungu hakusema msifanye jambo kama hilo, lakini wale walikifanya ibada kwa ajili ya wale aliyoko ndani ya kaburi. Kuna kuswali kwa ajili ya kaburi, kuna na kuswali kuna kaburi. Na mimi siku zote huzungumza jambo hili. Kaburi, shati tufahamu hichi kitu hichi. Kaburi ni shimo ambalo limezikwa mtu. Kaburi haliitwi kaburi ila kiwa ndani kumezikwa mtu. Huyu mtu tulomzika huku kwetu tushazoea mtu yoyote akifa ataletwa msikitini. Akiletwa msikitini huyu mtu ataletwa na jeneza. Akiletwa na jeneza huyu mtu tutamuweka mbele, sote tutasimama nyuma yake, alafu sote tutaswali. Lengo la kuswali twamswalia yeye. Hakuna hata mmoja anayeswali asema mimi naswali si kwa ajili ya maiti. Lau kanena mimi siswali huyu maiti, swala haiswihi mpaka uwe mswalie huyu maiti. Haiwi ni shirki. Mimi naswali kumswalia maiti, maiti yuko mbele na yuko juu. Tufahamuni, maiti yuko mbele msikitini na yuko juu, tena kibulani, yeye ndio yuko mbele na imamu uko nyuma ya maiti na sisi tuko nyuma ya imamu, sote tumeekelea ile janaiza. Hatuwezi kuswali tukanena janaiza tutaweka nyuma, kwa sababu tusiswali na mbele yetu kuna maiti. Maana lile kaburi, maanake lao msikitini tukafukua kisima mbele ya kibla hakuna neno. Tatizo si shimo, ni shimo likitiwa maiti. Sasa kwa nini huyu maiti hajatiwa ndani ya shimo, amekuwa si tatizo? Mimi nimeswali, maiti yuko juu, swala kwa ajili ya ule maiti haikuwa shirki. Mimi naswali, swala ni ya dhuhuri, maiti hako msikitini, maiti hako juu, yuko chini ndani ya shimo, na swala si yake, imekuwa ni shirki. Kitu hakikubaliani kiakili. Nisikizeni uzuri, mimi na nimeswali, swala ninayoswali mbele yangu kuna maiti, maiti mwenyewe yuko juu, hajazikwa, na swala namswalia yeye si shirki. Mimi naswali, maiti hako juu, yuko chini ndani ya shimo, na mimi si swali kwa ajili yake yeye, si mswali yeye, naswali adhuhuri, naswali alfajiri, huwa ni shirki. Hela haya mambo ya ungilika akilini, haya mambo yase yanayozungumza ni mzuka, hana akili huyu, hana akili huyu, hajasoma huyu, hajaelewa. Ataka kupotosha watu, ataka kushirikisha watu, ataka kuwafanya watu ni mushirikina, ataka kuwafanya watu hawana akili, ataka kuwafanya watu hawafahamu nafsi. Kwa hiyo kuswali makaburini ni karaha, si haramu. Sawa iwe swala ya janaiza Sawa iwe si swala ya janaiza. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ashawahi kumswalia maiti, ashazikwa maiti ambaye ashazikwa akaenda akamswalia. Kwa kiswa maarufu, mwanamke mmoja kana tuqimu almasjida. Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kulikuwa kuna mwanamke mtu mzima, kazi yake akifagia msikiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkosa huyu mwanamke, akawa hamuoni, akaulizia ma balu fulana, nipeni habari ya yule mwanamke fulani. Na yeye alikuwa akiketi nahiyatil Madina, pembeni nje ya Madina. Mmoja akasema, ya Rasulullah, mimi jirani yangu nitakuletea habari. Akamuelezea Mtume siku hiyo alipokuja, akamwambia Rasulullah, hali yake si mzuri, hasikiki vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kesho tutakwenda kumwangalia. Kwa bahati magharibi yule mwanamke akaifia. Alipokufa jamaa akaja kumueleza Saidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu kwamba amueleze Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba yule mwanamke amefariki. Saidina Umar akamwambia la, hakuna haja, twendeni. Saidina Umar akatukua wanawake wakaenda kaandaa yule mwanamke wakamswalia wakamzika. Mtume asijue habari. Baada ya alfajiri Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, ha, nipeni habari ya yule mwanamke. Akamwambia Rasulullah, alikufa jana. Rawi wa hadithi, mpokeaji wa hadithi msimulia akasema, fakaannahum aqallu amraha, kama hawa maswahaba waliona mwanamke tu kazi yake kufagia misikitini tu, wakaona haina haja kumjulisha Mtume swalla sallam, kumsumbua msumbue Mtume kwa mwanamke tu kazi ya kufagia. Kumbe hajui yule mwanamke kwa Mtume swalla sallam alikuwa na space, alikuwa na sehemu kubwa sana, na hii ndiyo hali ya watu wengi sana. Waonekana muonekano, umfagiaji msikiti, lakini taka tuelewe, ikiwa leo mtu huji proud na akaizatiti na akajifakhiri na akajigamba kwamba yuwafanya kazi State House, kweli hafai kujigamba, hafai kuifakhiri, hafai kujiproud anayefagia nyumba ya Mungu. Fama lakum kaifa tahkumun, mizani gani tulionayo sisi? Kitu siku zote hutukuka kwa ile sehemu ambayo kwamba mtu anaifanyia kazi. Kwa nini leo mtu akifanya ofisi ya rais aambiwa yeye hufanya kazi ya ofisi ya rais, na huyu hufanya kazi ya ofisi ya Mungu, nyumba ya Mungu jalla jalalu. Bakhti wale wanaofanya kazi majumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bakhti yao wallahi, nafasi hiyo wasiiache. Hakuna kazi nzuri kama kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba, dalluni ala qabriha, nidulisheni kaburi yake mmezikwa wapi? Wengi waliwahi kuswaliwa na wakazikwa, Mtume asiuliza, lakini mwanamke aliuliza, akaenda mpaka kaburini akamswalia, ameswaliwa na akazikwa, ilikuwa yatosha. Lakini la, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema na mimi sijamswalia watena, mimi nikamswalia, akaenda kaburini. Sasa wanazuoni wakatuambia si haramu kuswali makaburini, si haramu, lakini ni karaha, si uzuri kuswali makaburini. Naam. Kadhalika as-salatu fil mazbala, kuswali sehemu ya kutupa taka. Kwa Tanzania usema jalalani, kwenye jalala, sisi huita yaani, kwenye yala taka. Si uzuri mtu kuswali kwenye yala taka, kwenye sehemu ambayo kwa tupwa taka. Na kwa sababu gani si uzuri? Kwa sababu ni sehemu hakukosekani najisi, haswa siku hizi kuta kutupa mapampas, ma always, mambo ya kiuchafu uchafu mengi. Sehemu nyingine as-salatu fi tariq, kuswali njiani. Si uzuri kuswali kwenye njia, si haramu ikiwa swala imekufikia na waona huna sehemu, simama njiani, angalia kama una mzigo utauweka sehemu ambayo paaminika, asije kapita mtu akakuibia ikawa tena haziswaliki tena. Angalia sehemu ambazo kwamba ni nzuri za amani, utaswali na wewe swala yako utakuwa huna babaiko, utaiswali kwa makini, uendelee na swala vizuri bila ya tashwishi. As-salatu fil kanisa wal bi'a, kuswali kanisani. Kuswali kanisani si haramu, na dalili Saidna Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah, wakati alipoftahi Baitul Muqaddas, alipoingia kwenye kanisa alisema, lau sikuchelea Kuwa Waislamu watabadilisha hili kanisa waseme ni msikiti, watukue sehemu ya watu bila ya haki, basi ningeswali rakaa mbili. Lakini naogopea nikiswali Waislamu watakuja waseme la, sasa ushakuwa msikiti hunu. Kwa hiyo sharia ikatuonesha kuswali msikiti, kanisani si haramu, lakini si uzuri. Kwa nini? Tusije ikaja ikadhanisha kwamba yatakiwa watu waende wakaswali kwenye makanisa. La, kanisa ni sehemu ambao huabudu Mayahudi. Asli ya kanisa ni kila sehemu ambao kwamba waabudu Mayahudi. Bia ni sehemu wanaoabudu Manaswara wa Kristo, ndio huitwa bia. Na Mwenyezi Mungu amezitaja hizi bi'un wa salawatun wa masajida yudhkaru fiha smullahi ta'ala, yudhkaru fiha smullahi ta'ala, yudhkaru fiha smullahi kathira. Amezitaja hizi lahuddimat sawami'u wa bi'u wa salawatu wa masajida. Mwenyezi Mungu amezitaja hizi sehemu wanaoabudu Manaswara, Mayahudi na sawami'u. Hizi zote ni nyumba za ibada, zatakiwa ziheshimiwe. Uislamu umekuja kutuhimiza tuheshimu nyumba za ibada, tusizidharau nyumba za ibada, tusizitukane nyumba za ibada. Tumwatie yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu atakwenda kuwahukumu wenye kuabudu, waabudu ndivyo, waabudu sivyo, lakini tuheshimu nyumba za ibada. Na leo hakuna kitu kitaweza kuleta amani katika sehemu yoyote kama nyumba za ibada zikiheshimiana. Na nyumba za ibada zikikosa kuheshimiana ni hatari sana. Na wenye kuweza kuweka nyumba za ibada ziheshimiane ni wale wanaosimamia zile nyumba za ibada, mapadri, maaskofu, mafadha, mamadha, masista, mabradha, mashekhe, maustadhi, maulama. Hawa ndio wakikosea one mistake kwaweza kuchafuka sehemu. As-salatu ala sathi al-Kaaba, si uzuri kuswali juu ya al-Kaaba, yatakiwa tuswali kuielekea al-Kaaba. Kadhalika kuswali sehemu ambayo kwamba henda kukatokea zimba, laitwaje yale maji yale ya mvua yakija huingia mahala yakatukua, ha?
Flood, flood,
Flood,
floods,
mafuriko, floods.
floods.
Sasa ona kama kule Arabuni ukisikia kuna wadi Hadhramut, wadi Dawan, wadi ni sehemu ni mapito ya maji, yale maji yakiteremka majabalini hupita. Sasa waweza kwa siku za mivua waweza kusimama mahala ukaona hakuna chochote, mara maji hayo. Sasa si uzuri kwa kuhatarisha maisha siku za mivua. As-salatu fi mawdhi'il maks, kuswali sehemu ya kupokea ushuru, kwa sababu inna sahibal maksi fi nar. Sehemu yoyote ya maasi ni karaha kuswali, si haramu, ni karaha. Sio umeenda bichi, swala imefika useme taswali swali. Si tutakwambia si uzuri kuswali mahala hawa vezi chupi, hawa ve nusu uchi. Si uzuri kuswali sehemu ya maasi, si uzuri, lakini si haramu kuswali. Haimaanishi wewe swala imekufikia uko ndani ya ndege, ndege imebeba wasichana, wasichana wave uchi, ukanena wewe hapa utupu mtupu, swali ufunge macho. Lakini si uzuri kuswali sehemu yoyote ambayo kwamba kwafanyika machafu, si uzuri kuswali, tukuwa in general. Kadhalika si uzuri kuswali sokoni. Kwa nini? Je, sokoni hufanyika maasi? Naam. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia ahabul biladi ila Allahi masajiduha, sehemu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu aipenda ni misikiti, kwa sababu ni sehemu ya watu kuzungumza ukweli, watu kuambiana mazuri, watu kumtaja Mwenyezi Mungu. Wa abghadhul biladi ila Allahi aswaquha, sehemu mbaya ni madukani, sehemu ya biashara yoyote, kwa sababu kuna urongo, kuna kudanganyana, kuna kuwapa mayamini ya kiurongo, ndio ikawa soko ni sehemu mbaya.
Na ndio ukaona mwenye kuingia sehemu ya biashara akasema kwa sauti la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume swalla sallam asema hufutiwa dhambi 1000 na akainuliwa daraja 1000 na mwanzo huinuliwa daraja 1000, hupewa mema 1000 na akafutiwa dhambi 1000 na akainuliwa daraja 1000. Riwaya nyingine laki. Wewe tu kwa kutoa sauti la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa nini? Kwa sababu wewe wakumbusha watu Mwenyezi Mungu. Jamanini, mkumbukeni Mungu, mkumbukeni Mungu, mkumbukeni Mungu. Kadhalika al-itan, si uzuri kuwa wewe una sehemu maalumu tu ya kuswali. Hata nyumbani, leo swali hapa, kesho swali hapa, kila sehemu, kila ukiwa na sehemu tofauti tofauti za kuswali ni bora, kwa sababu zile sehemu zitakushuhudia, sio wewe mahala pangu mimi ni hapa. Si uzuri ile, si makosa, si madhambi, lakini ni bora kila ukiwa una sehemu tofauti tofauti, ukiwa na sehemu mbali mbali wewe waziswali ni bora zaidi. Kadhalika si uzuri kuswali na mtu amekuelekea wewe, la, si uzuri. Au kumswalia mtu amelala, wewe ukaswali nyuma yake kama waswalia maiti, pia si uzuri. Kadhalika si uzuri kuswali wewe na imamu mumesimama sawa sawa. Ukisimama na imamu sawa sawa hukumtangulia, si uzuri. Ukimtangulia imamu haiswihi swala, haiswihi swala maamuma kuwa mbele ya imamu, ila sehemu moja tu. Sehemu moja yafaa maamuma kuwa mbele ya imamu, nao ni ikiwa twaswali kwenye Alkaba, lakini sio ule upande wa imamu. Alkaba ni hini, iko pembe nne, imamu yuko kwa huku, imamu na Alkaba mathalan ni mita 10, wewe na Alkaba mita 4, haina neno, lakini imamu uko saidi hini, wewe uko saidi hini, au saidi hini, au saidi hini, haijalishi. Mimi niko karibu zaidi na Alkaba kushinda imamu, lakini naambiwa mimi nimemtangulia imamu kwa kuwa karibu na Alkaba, lakini siko mbele. Walioko upande huu wote lazima wawe nyuma ya imamu, lakini walioko saidi hii, saidi hii, opposite ya imamu hawana neno wakiwa karibu na Alkaba. Basi hii ndio sehemu peke yake wafaa kuwa mbele ya imamu, sehemu nyingine yote haifai. Haya ni masala tumezungumza kuhusu sehemu ya kuswali. Kuna masala ya pili, as-salatu makruhatu min nahiyati hali almusalli. Yule mwenye kuswali si uzuri aswali akiwa kwenye situation kama hini. Tafadhali, ukiwa kwenye situation kama hini usiswali, si uzuri, lakini ukiswali swala itaswihi. Ya kwanza, as-salatu haqinan, kwa kafu. Kuna haqinan na haqiban na haziqan. Haqinan ni yule ambaye kwamba ameshikwa na haja ndogo, mkojo, umeshikwa na mikoyo imekubana kweli kweli, wewe waswali huku umefunga mapaja, waswali huku ufunga uso. Nenda kabaue, nenda kasii, nenda kajisaidie, kisha uswali kwa makini. Nitakosa jamaa, ni bora uswali na wewe uconcentrate yako iko ndani ya swala, yani fikra zako ziko kwenye swala kuliko fikra zako ziko kwenye mikoyo, usije ukajikojolea. As-salatu haqiban, aloshikwa na haja kubwa, tumbo tumbo, atakwenda kuchuchu, hawe taabani, atakwenda haja kubwa. Nenda kaparpar mwanzo vizuri, kisha uye uswali. Usiswali na huku umezuia tumbo, huku umefunda uso. Ya tatu, as-salatu haziqan, umeshikwa na riahi, wasikia upepo waja tu, yani umeshikwa na mashuzi. Mwanzo toa, atilia zitu kwa raha zako makini, kisha utawadhe uswali. Na uyue Waarabu wasema thalathatu la ra'ya fihim, watu watatu huwezi kuwashauri, yani huwezi kuomba ushauri kwa wao hawa watu watatu. Yani watu watatu ukimwambia bwana nataka uni advise kitu, hawawezi kukuadvise, hawawezi kupa ushauri wowote. Mtu wa kwanza alioshikwa na mkojo, tutabane boss, una nini, una haraka?
Nta mikojo bwana imenibana bwana, nataka kwenda kujisaidia bwana kidogo, na mimi nilikuwa nakutafuta bwana, nataka ushauri. Hakupi ushauri wa kisawasawa, atakuondosha ndiani. Wa pili aloshikwa na haja, wa pili yani aloshikwa haja ndogo au haja, yani wa kwanza ni aloshikwa na haja kubwa au haja ndogo, hawa huyu upate ushauri. Wa pili mtu muoga kisha nitaambiwa mimi bwana, sitaki, katafute mwingine. Bwana tafadhali, wewe maoni yako. Wallahi hapo mimi umenichanganya, sijui hata nikwambie nini. Sikuwa hajui akwambie nini, muoga, aogopa asije akasema akaambiwa alosema nani ni yeye. Kisha niambiwe mimi hosha, sitaki bala, misimo. Huyu hupati ushauri kwake yeye. Mtu wa tatu as-salatu, mtu wa tatu hawezi kupa ushauri, mtu alokorofishwa na mkewe, mkewe memkoma hapa, ye mwenyewe bala, mke memkoma za koo, hakupi ushauri, ye mwenyewe hajifahamu. Kwa hiyo hata hawa wakiswali, na ndio utaona hata ukisoma katika mlango wa kadhi, hafai kuhukumu akiwa ameshikwa na choo, hafai kuhukumu ikiwa ameshikwa na uoga, hafai kuhukumu ikiwa amekorofishwa, hafai kuhukumu ikiwa kuna joto kali, baridi kali, hafai. Shati awe kwenye mizaji iliyokuwa mu'tadil, situation ambayo kwamba iko normal. Lakini kukichefuka kitu tu, na swala pia ni namna hiyo. Kadhalika as-salatu haqiman, zote mbili kwa mpigo, haja kubwa na ndogo. Haqinan ni mkojo tu, haqiban ni choo haja kubwa, hazikan ni riahi, haqiman ni zote zote ziko kwa mpijo. Kadhalika as-salatu jaian taiqan litaam, ana ndaa hawezi kustahimili, ndaa imemshika bwana, ela ntilia na mimi chakula taabani hapa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia idha hadhara al-ashau wal-isha, ikihudhuria chakula na swala ya usiku, faqaddim al-asha, mwanzo kuleni kisha muswali. Wanazuoni wakasema ikiwa yani mtu hawezi kustahimili, na ndio ukaona kuna baadhi ya watu Ramadhani hawafungui mwadhini, hupiga moya kwa moya, mwanzo hula kisha wakaswali magharibi. Mwambia taabani bwana, taswali huku harufu zitaniumiza, takuwa haziswaliki. La, ikiwa waweza kuswali na usifikirie sio sijui mke wangu ukarangiza nini huko, onesha leo kuna mahanjumati leo, zikija mpojo zishindo zote, wewe uketizie mke wangu ukarangiza ukarangiza, ukietewa mpojo. La, ngo subiri ule, usile, usiswali huku uvuta harufu, kumbe ni wingi wa harufu za raiko tu hizo, hakuna chochote. Manake raiko ina harufu, hata ukiitia kwenye mai ya kawaida itatoa harufu nzuri. As-salatu hafizan, kadhalika si uzuri kuswali na nguo ilokubana saa zote, wewe kwa namna hii uivuta huku ukivuta huku. Hafizan asli yake ni alovaa soksi au amevaa hofu zimembana, viatu vilombana. Lakini kisia, suruali imekubana, mara ivuta huku, chupi imekubana. Kuna watu wakiswali saa zote huvuta vuta chupi. Yani, au wanawake amevaa sidiria imembana, fungua. Wewe saa zote umekuwa ushika sidiria mara huku mara huku, huna khushui tena. Umevaa saa imekubana. Almuhimu yatakiwa wewe ukiswali huna kitu ambacho kwamba cha kushawishi katika mwili wako, kwenye akili yako. As-salatu ghadbanan, kuswali na wewe una hasira kweli kweli, umekasirika. Nenda kaoge, teremsha presha, swali. Usiswali wa kufikiria sijui nimfanye nini, sijui nimwambie nini, sijui nimtafune, sijui nimle, sijui ni Wewe kaswali na akili yako yote imemakinika. As-salatu multabi'an, multabi'an, kuswali hali ya sehemu ya makapwa yako iko wazi, ittiba.
Kuifunga kibora, sio ita kufunga kibora, yani kufunga nguo ile namna hini ikawa kapwa lako moja liko wazi, si uzuri. As-salatu naisan, wasinzia, si uzuri uswali kuwasinzia. Mtume swalla sallam asema kwa sababu hujui, waweza badala ya kusoma. Siku moja kuna sahaba alikuwa akisoma bismillahir rahmanir rahim, qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun. Mtume swalla sallam akasema mmoja wenu akiwa yuwasinzia basi na alale, na alale, na alale, maadamu yeye yuwasinzia na alale, akiinuka ataswali, kwa sababu usije wewe ukawa badala wa muomba Mwenyezi Mungu kumbe wajiapiza wewe, haitakiwi. As-salatu mutalathiman, usiswali hali ya kuwa wewe umefunga litham. Litham ni ile inaufungwa kama wale wanaopeleka farasi ufunga sehemu kama hii, madaku, sisi huita daku. Wale tukua kile kitambara akajifunga namna hii, akabakisha sehemu ya mato namna hii, haifai. Wa mutanaqiban lilmar'a, au kuvaa ninja mwanamke, ingawa wakati wa kusujudu afungue, lakini haifai kula, yani kuswali umefinika uso mwanamke. Haa. As-salatu makshufa rasi wal mankibi, kuswali kifua wazi au bila kofia pia si uzuri kwa mwanamume, bila kofia au kifua wazi, yani mabega wazi. As-salatu fi thawbin fihi tasawirun, kuswali na nguo ina machoro machoro au maandishi. Kuna watu huja msikitini wamevaa fulana sijui ya timu gani, aliyoko nyuma amekuwa kufikiria tutatezana nani baada na nani sisi na nani, ehe, player huyu mara hii atakutransfer atakwenda timu gani? La haula wala quwwata illa billah. Hela hizo fulana za mipira zipekeni uwandani, kwani na fulana za kuingia misikitini. Hawana fulana angalau zimeandikwa mpende Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utaona Waislamu miskini, masikitiko wallahi. Waislamu ndo wanao advertise maovu. Mtu ataandika mwimbaji fulani, mtezaji fulani, mpiganaji fulani, badala ya kuandika Sayyidina Abubakar nampenda Sayyidina Abubakar, nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, mswalie Mtume. Kila atakaye kumswalia wewe una thawabu. Lau wenye kila matatu nyuma tu ataandika hebu mswalie Mtume, kila mwenye matatu. Wallahi natamani ni klipu ifikie kila mwenye matatu, mwenye tuktuku. Kila Muislamu mwenye matatu, mwenye tuktuku aandike nyuma, mswalie Mtume. Kila atakaye kusoma mswalie Mtume, yeye ana thawabu. Lakini ujinga, kukosa akili, kukosa fahamu, atakwenda andike sijui fulani, sijui nini nini fulani, sijui nini fulani, nini fulani, aandike maneno hayana maana, maneno hayana umuhimu, maneno hayana utamu, ati kikulacho kinguoni mwako sasa ndo ukitoe. Haki yani, andika neno zuri. Mathalan, mtaje sana Mola wako, mpende sana mtume wako sallallahu alaihi wasallam, au Mola tufungulie milango ya riziki. Andika kitu kizuri. Lakini utakuta Waislamu ndo wanaotangaza waimbaji, wanaotangaza wanasiasa, hawatangazi maswahaba, hawatangazi mitume, hawatangazi waja wema, na ukifanya hayo utaonekana shirki. Subhanallah. Kwa hiyo ndugu zangu, jitahidini mukija, haswa Waislamu, mukija misikitini ndooni na nguo ambazo kwamba hazitoleta tashwishi. Makruhatu min nahiyati mukhalafati baadhi sunan au tarkiha, kuacha sunna au kukhalifu sunna. Mfano swala ya dhuhuri, imamu akasoma kwa sauti. Napenda ifahamike, adhuhuri ni sunna, si lazima imamu asitoe sauti katika kusoma Fatiha na sura. Lakini leo imamu ameswalisha dhuhuri, Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, Jamaa tanena imamu mvuta bangi, hakuvuta bangi, mesahau tu. Je, swala ya swihi? Naam, ya swihi. Ni amefanya jambo ambalo amekwenda kinyume na sunna, lakini swala ya swihi. Kadhalika swala ya magharibi, Allahu akbar, mwenyewe Allahu akbar, amesoma Fatiha na sasa na sisi turuku. Kiwa hujasoma Fatiha soma, kiwa umesoma ruku. Subhanallah, subhanallah, yani nishasoma mimi. Ilsaqu aludaihi bijambaihi lidhakar, mwanamume kuambatisha mikono kwenye hii mikono hii sehemu hii ni kuambatisha kwenye mbavu hivi. Kama ule sikia baridi itakusimama namna hii, mikono iwe namna hii, mikono yani isiambate humo. Kadhalika ilsaqu batnihi bifakhidhaihi lidhakari aidan, wakati wa kusujudu, usiambatishe mapaja yako, tumbo lako na mapaja. Wakati wa kusujudu tumbo lisiambatane na mapaja. Kadhalika aljahru khalfa al-imam bighairi amin, haitakiwi maamuma. Kuna maamuma wengine wakiswali nyuma ya imamu tuseme bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, usoma kwa sauti, haitakiwi, ila amin au amini ima ya amin hini au amini ya kunuti, amin amin amin, lakini isokuwa hiyo haitaki tujihirishe. Italatu tashahudi alawwal wa dua ba'dahu, kadhalika kurefusha tahiyatu ya kwanza au dua baada ya tashahudi. Tahiyatu ya kwanza yatakiwa kisha kufika Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, khalas usimame. Tarku sura fi rak'ataini alulayaini, swala ikiwa ni raka tatu au nne yatakiwa baada ya Fatiha usome sura. Mtu ameswalisha imamu wala dhallin amin Allahu akbar. Je, hakusoma sura? Swala yasihi? Naam, yasihi, lakini amefanya jambo, ameata jambo la sunna. Hata kama ni ya dhuhuri amesoma Fatiha tu, ameata sunna. Tarku takbirat lintiqalat, yatakiwa imamu akiwa ataka kurukuu Allahu akbar, lakini imamu ameenda tu, au mwenyewe waswali, watakiwa Allahu akbar, wewe waswali inna shaniaka huwal abtar, ukenda bila kusema Allahu akbar, ukainuka bila kusema sami Allahu liman hamida, ni sawa swala yako. Hizi zaitwa takbiratul intiqalat. Ukasujudu bila kusema Allahu akbar, ukainuka katika sijida bila kusema Allahu akbar, ukasujudu tena bila kusema Allahu akbar, swala yasihi, lakini umeacha sunna. Tarku adhkari rukui wal-i'tidali wasujudi waljulusu baina sidatain. Wakati ukirukuu ni sunna useme subhana rabbiyal azim, na uzuri ukamilishe subhana rabbiyal azim wa bihamdih mara tatu. Wewe ukusema chochote, umerukuu tu ukanyamaza. Ukiitadili ni uzuri kusema samia Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a samawati mil'u samawati wa mil'u al-ardi wa mil'u ma shi'ta min shay'in ba'd. Wewe kusema kitu, swala imesihi, lakini umeata sunna. Ukisujudu ni sunna useme subhana rabbiyal a'la, na ukikamilisha ni bora, wa bihamdihi mara tatu. Wewe kusema lolote, sijida imesihi, lakini umeata sunna. Ukiketi baina sijida mbili yaitwa julusu baina sidateni, wataka useme rabbi ighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini waafini waafu anni. Wewe kusema lolote imesihi, lakini umeata sunna. Kadhalika tarku duai fi tashahhud al-akhir, fi tashahhud al-akhiri. Ukimaliza innaka hamidun majid, ni uzuri useme rabbi, useme Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma asraftu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minni antal muqaddimu wa antal muakhiru la ilaha illa anta allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabri wa min adhabi jahannama wa min fitnati almahya wal mamat wa min fitnati almasihi ad-dajjal. Nastaidhu min al-arba'i. Hai ni sunna. Wewe hukuleta dua yoyote, swala imesihi. Yani innaka hamidun majid, assalamu alaikum warahmatullah, assalam. Tutakwambia swala imesihi, lakini umeata sunna. Si uzuri uate sunna. Qira'atu alqur'ani fi ghairi alqiyami biqasdi alqiraa la dhikr. Ukasoma Qur'ani sio katika kisimamo. Mathalan umesujudu ukasoma sabbih isma rabbika al-a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada. Si Fatiha, kwa sababu ukihamisha Fatiha mahala sio mahala pake, ni sunna usujudu sida sahau. Kisha Qur'ani isokuwa Fatiha. Kadhalika kugeuka wakati wa salamu kama anavyogeuka mbweha. Kuna hayawani kama jibwa mdogo chap chap ugeuka. Taka assalamu alaikum warahmatullah. Na hapa wengine hukosea, hukwambia haitakiwi, yani atakiwa assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum, assalamu alaikum warahmatullah, urudi assalamu alaikum. Kuna kutofautisha baina salamu ya kwanza na pili, hazikuunganishwa. Assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, ila taratibu. Assalamu alaikum warahmatullah, warudi tena pale pale, assalamu alaikum warahmatullah. Kadhalika ni karaha wakati wa kusujudu kutanguliza mikono kabla ya magoti, ila ukiwa ni mgonjwa. Kutanguliza mikono kabla ya magoti, nataka mwanzo utangulize magoti kisha ndio mikono. Kadhalika ni karaha wakati wa kusujudu, hii hunu huwaitwa sak, hii muundi wa mkono kuweka chini namna hii, kuiweka chini pale wakati wa kusujudu, kama mbwa vile, kama jibwa dogo anavokaa. Yataka hii inuke namna hii. Kadhalika ni karaha mtu kuinua macho kwenye swala kaangalia juu, usiangalie juu. Kushika kiuno, umesimama kwa umeshika kiuno namna hii hivi, au kuweka mkono hivi ni karaha. Kufuta uso ndani ya swala ni karaha. Kufutafuta pale unaposujudu ni karaha, futa kabla hujaingia ndani ya swala. Kusujudu kama kurabu, Allahu akbar, maanake kurabu yani kudoma kama anavyodoma kurabu, kurabu pap pap wameinua. Taka ukisujudu famakin jabhataka, makinisha lile paa lako la uso liweke vizuri chini. Kadhalika kukaa kama anavyokaa mbwa. Mbwa wajua wana tabia kukaa hivi, kusimamisha hii miundi namna hii hivi na mikono kuweka hivi chini. Ule mbwa ana tabia kukaa namna hii. Hii yaitwa iqaa. Mikono mbwa anaweka hivi na miguu akaisimamisha hivi. Hii ndo staili ya kukaa mbwa, na likaa limetoa na ulimi. Yani haifai kukaa ndani ya swala namna hii, ni karaha. Lakini ukikaa tukwambia swala imeswihi, lakini umekaa kikao sicho. Kadhalika kunyosha miguu kibla ikiwa huna dharura, umekaa miguu yako ukainyosha kibla. Kadhalika kuzunguka zunguka, wewe waswali mara angalia huku, mara angalia huku, mara angalia ule, mara angalia saa, mara angalia simu. Ni karaha. Kusimama kwa guu moja kama kuku ni karaha. Sala haivunjiki, lakini si uzuri, si uzuri. Kadhalika kuambatanisha miguu namna hii, miguu kaiweka sawa sawa hivi, Au kuweka mguu mmoja juu ya mwenzake, ima kuiambatanisha, ayataka shubiri baina mguu na mguu. Kadhalika vidole, wewe uko ndani ya swala tashbiki hivi vidole ukavivalisha vidole ndani ya vidole, haitakiwi hivi, hii yaitwa tashbik, haitakiwi. Kadhalika kuswali, kuna watu wengine wakisoma huyumba yumba namna hii. Saa ingine miskini amemsikia imamu soma vizuri, basi na yeye hendana, au yeye mwenyewe akisoma bismillahir rahmanir rahim yasin wal qur'anil hakim innaka lamina, ameshazoea ala siratin mustaqim tanzil ni karaha, haitakiwi. Au wengine henda mbele na nyuma na nini na siratal. Sasa kuna na wengine ameshazoea bismillahir rahmanir rahim, tetemesha kitwa. Kadhalika kuswali na huku mkono umeweka kwenye, kuna watu wana tabia hivi, pua au mdomo bila haja, huna haja lolote, sio roho ya kuchafuka, basi tu. Kadhalika kwenda mayo, sisi huita nyayo, kwenda nyayo, nyao, nyao. Mtume swalla sallam asema idha tathaa aba ahadukum, akenda nyao mmoja wenu, falyadaa yadahu ala fihi, mdomo na uzuri weke namna hiyo, fa inna shaitana yadhaku, shaitani hukucheka. Na ni hatari pia, jitahidi jitahidi kupoteza, yani kaza midomo hii, jitahidi usijiatie tu na wengine mfanya na israfu. Al-ishara bima yufhamu lighairi haja, kumshiria mtu, mwambie fungua ntukue. Swali na mtu kwambia vipi bwana utakwenda? Kumpa ishara, kumpa signal. Farqatul asabi'i, kuwalisha vidole. Uko ndani ya swala wewe walisha vidole. Mwingine Kadhalika kutegemea kitu ambacho mara chaweza kuanguka. Kuna watu mpaka ategemee kitu ndani ya swala, usifanye namna hiyo. Haya, tumemaliza mambo ambayo ni karaha. Sasa insha Allah taala wiki ijayo Mungu akituweka hayo na uzima, tutakuja kuzungumzia mambo yenye kuvunja swala. Ni mambo gani ya vunja swala? Ni muhimu sana tuyajue, tuweza kuwa twayafanya swala zetu zikawa zavunjika na sisi wenyewe hata habari hatuna. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.